Habari yako wewe ambaye unanifuatilia katika chaneli hii ya Halisi Platform, karibu sana. Leo tutazungumzia ni jinsi gani utaweza kuondoa mafuta ya tumbo ama kupunguza tumbo, kupunguza kitambi, kupunguza kiriba tumbo na kupunguza uzito wa mwili wako. Mafuta ya tumbo ni mafuta hatari zaidi katika mwili wako na yanaweza kusababisha maradhi mengi zaidi na kuharibu muonekano wa mwili wako. Ikiwa una mafuta mengi katika mwili wako, basi jua kwamba haupo salama kabisa, kwa sababu unaweza ukapata maradhi ambayo kimsingi sio mazuri, na pengine kuna shida ambazo umeshaanza kuzipata, yaani unakuwa hauko comfortable na mwili wako, unakuwa mzito. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mrundikano wa mafuta katika tumbo ambao unapelekea mtu kuwa na tumbo kubwa ama kuwa na kitambi ama kuwa na kiriba tumbo na kadhalika. Miongoni mwa sababu hizo ni kula vyakula fake ama junk food, kutumia vyakula vya wanga kupita kiasi, kutokunywa maji ya kutosha kila siku, kula chakula kizito muda mchache kabla ya kwenda kulala, kukaa masaa mengi kwenye kiti, kuto kujishughulisha na mazoezi, mfadhaiko ama stress, kula vinavyopikwa katikati ya mafuta mengi, mfano chips, mandazi, chapati na kadhalika, kunywa pombe kupita kiasi na sababu nyingine nyingi. Mimi nimetaja baadhi. Haijalishi sababu gani imesababisha tumbo lako kuwa hivyo, dawa zipo na dawa za asili ndio salama kwako na ndio za uhakika kwako. Nitakutajia dawa ambazo zinaweza kukusaidia. Hii njia ninayokupatia, endapo utaizingatia, basi utanishukuru baadaye. Njia ya kwanza nitakutajia kundi la vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ili uweze kutengeneza hiyo dawa. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa nacho, unatakiwa uwe na tangawizi, unatakiwa uwe na kitunguu saumu, unatakiwa uwe na karafuu, unatakiwa uwe na giligilani, alafu unatakiwa uwe na kahawa, pia unatakiwa uwe na kipande cha limao. Utakata kipande cha tangawizi, imenye vizuri, uisage ama uiblend, lakini utaiblend tu kawaida kama vile ambavyo una blend nyanya katika blender ile ya nyanya, yaani tuseme utaisigina hivi. Tangawizi ni nzuri sana kwa kuchoma mafuta ya tumbo na kupunguza uzito. Tangawizi hii hii ina uwezo wa kupunguza mpaka kilo 7 kwa wiki. Kwa hivyo kuiweka katika mchanganyiko wetu huu ina maana ni kiungo muhimu sana. Pili, utachukua punje 2 za vitunguu saumu. Hivyo vitunguu saumu utavimenya, kisha utakata vidogo vidogo. Kata vidogo vidogo kabisa, vidogo. Kisha tia katika ile tangawizi yako ambayo umeisaga au umeisigina. Tatu, utachukua punje 5 za karafuu. Punje 5 za karafuu utatia katika chombo hicho ambacho kina tangawizi pamoja na vitunguu saumu. Chukua glasi ya maji moja utatia humo katika mchanganyiko wako, kisha utachemsha katika moto mdogo, yani moto wa chini usiokuwa mkali sana. Kwa hivyo itachemka taratibu. Halafu baada ya hapo sasa utaipua ama utatengua kutoka katika moto, uweke chini dawa yako hiyo. Halafu utachukua majani ya giligilani, yani majani tu kiasi, utakatakata, halafu utatia katika mchanganyiko wako huo. Kisha utachukua kipande cha limao utakamlia katika mchanganyiko wako huo, halafu koroga vizuri. Baada ya hapo itabidi uchuje ili upate sasa glasi moja unywe. Utainywa kwa muda wa siku 15. Utakunywa mara moja tu, kama ni asubuhi kabla hujala chochote sawa, kama ni jioni baada ya kuwa umekula vitu vyote sawa, lakini utakunywa mara moja kwa muda wa siku 15. Kwa muda wa siku 15 kitambi chote kwisha.
Minyama uzembe sijui nini yote kuisha. Na matokeo unaweza kuanza kuyaona ndani ya siku 7. Uzito utakaopungua baada ya kuwa umetumia itakuwa kilo 15 kwa siku 15. Ndani ya siku 7 utakuwa umepungua kilo 7. Njia ya pili, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, unatakiwa upate asali na limao. Utachukua asali kijiko kimoja kikubwa kile cha chakula, limao utachukua vijiko vikubwa viwili hivyo vya chakula. Halafu utatia vyote ndani ya glasi moja ya maji ya uvuguvugu na unywe yote mara tu ukiamka asubuhi kabla haujala chochote kwa muda wa wiki 3. Lakini pili, unaweza ukatumia maji ya uvuguvugu. Kunywa maji ya uvuguvugu kama lita 1 hivi, wakati tumbo likiwa tupu, yani haujala chochote, basi wewe utakunywa maji yako haya ya uvuguvugu. Hii itakusaidia sana sana, kwanza kusafisha tumbo, lakini pili katika mmeng'enyo wa chakula, lakini tatu vile vile katika kuondoa hayo mafuta ya tumbo ama kukata mafuta ya tumbo. Tatu, unaweza ukatumia nyanya. Nyanya hizi hizi, tomato hizi. Kula nyanya au tomato ambayo ni fresh, yani ile haijapikwa. Hii nyanya inasaidia sana sana kupunguza tumbo. Kwa hivyo ukiwa una mazoea ya kula nyanya, inaweza ikakusaidia sana katika kupunguza haya mafuta. Cha kufanya utakula nyanya 1 mpaka 2 kwa siku. Lakini nne, unaweza ukatumia tangawizi. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tangawizi ni nzuri sana kwa kuchoma mafuta ya tumbo na inasaidia sana kupunguza uzito. Kwa hivyo utachukua tangawizi, utachemsha ama utapika kama chai ya tangawizi. Tangawizi tupu tu, utapika chai ya tangawizi tupu kwa muda kidogo tu, halafu utatoa katika moto, utaongeza asali mbichi kidogo, utaongeza pilipili manga kidogo, pilipili manga ya unga. Kwa hiyo unaweza kuweka kijiko kimoja cha asali, halafu kuweka nusu kijiko ama robo kijiko ya pilipili manga ya unga katika kikombe cha chai kila siku asubuhi mapema kabla haujala, basi unakunywa. Njia tano, unaweza ukatumia siki ya tufaa kama apple vinegar. Siki hii ya tufaa itakusaidia kupunguza njaa na itakufanya ujisikie umeshiba kwa kipindi kirefu. Kwa hivyo unachotakiwa wewe utakunywa kijiko kikubwa kimoja cha siki ya tufaa kwa siku, kila siku mara moja. Wakati umeshakula chakula cha usiku, unakunywa hicho kijiko chako kimoja cha siki ya tufaa. Lakini kazi nyingine ya hii siki ni kuweka sawa sukari katika damu yako, yaani inaweka viwango vya sukari viwe katika uwiano sahihi. Lakini unaweza ukatumia majani ya binzari, unaweza ukatumia yale majani yake kwa sababu kwanza yanasaidia kuondoa sumu na takataka nyingine katika mwili. Kwa hivyo ukinywa maji au chai yaliyo na majani ya binzari kila siku asubuhi, basi utakuwa unajiweka katika nafasi nzuri ya kuondoa mafuta hayo. Lakini vile vile njia nyingine ni kutumia iliki. Iliki inafanya kazi ya kuongeza nguvu katika mmeng'enyo wa chakula na ni dawa nzuri sana ya kuondoa sumu na takataka nyingine mwilini. Iliki pia inatumika katika kupunguza uzito. Cha kufanya utatengeneza chai ya iliki kila siku, unaweka iliki. Pia ni kiungo kizuri sana sana. Hiki kiungo kina kazi nyingine katika masuala ya nyota na katika masuala ya kusafisha mwili na kuleta mvuto, ila kwa leo sitazungumzia hilo. Kwa hivyo utakunywa chai yenye iliki, weka iliki ya kutosha, kisha kunywa. Kunywa kama dawa, usinywe kama kiungo, itakusaidia sana. Njia nyingine ni mdalasini. Mdalasini Wao wenyewe unafanya kazi ya kuchoma mafuta. Vile vile mdalasini huu ni mzuri sana, una faida nyingi sana. Kwa hivyo utachukua kijiko kidogo kimoja cha mdalasini wa unga, uweke katika glasi moja ya maji, uache kama dakika 5 hivi ikolee. Kisha utaongeza kijiko kimoja cha asali mbichi, alafu koroga vizuri, unywe mchanganyiko wote huo asubuhi. I say, huu mchanganyiko endapo utauzingatia, basi utaona matokeo ndani ya siku 7. Hata mimi nimeshawahi kutumia hii, kwa hivyo nakwambia kitu ambacho ninakifahamu. Mdalasini huu una maajabu makubwa sana katika masuala ya riziki, katika masuala ya mapenzi na katika masuala mengine, ila kwa leo sitaongelea huko. Njia nyingine, unaweza ukatumia juisi ya limao. Kunywa maji ya limao ama juisi ya limao kila baada ya kumaliza kula chakula. Hii juisi inaondoa mafuta tumboni kwa haraka sana. Unaweza ukachukua vijiko vikubwa viwili vya juisi ya limao, halafu katia katika glasi yako moja ya maji, halafu kisha ukaongeza vipunje kama viwili ama kimoja cha chumvi ya mawe, kisha ukakoroga vizuri. Kila siku ukiamka tu, yani ile umeamka unakunywa mchanganyiko wako huu, utakuja kupata matokeo ndani ya siku chache. Ni nzuri sana hii. Lakini vile vile kuna njia nyingine, unaweza ukatumia kitunguu saumu. Cha kufanya wewe, katakata vipande vidogo dogo, chukua punje kama 3 mpaka 4 za vitunguu saumu. Basi ukishakatakata kidogo, kunywa, yani namaanisha kwamba utakunywa hizo vipande vipande, alafu utashushia na glasi ya maji kama vikombe viwili. Halafu baada ya hapo unaweza ukaamua kuongeza na vijiko vichache vya maji ya limau, ukashushia hapo. Hii njia ni nzuri sana ya kuondoa mafuta kwa haraka, njia nzuri sana. Nimeshazungumzia kuhusiana na mbegu za parachichi ambazo nazo ni nzuri sana na zina kiwango kikubwa sana cha virutubisho ambacho kinaweza kukusaidia katika kupunguza au kuondoa mafuta katika tumbo lako. Ili kuweza kupata hiyo video inayozungumzia mbegu za parachichi, soma hapo kwenye description, utakutana na linki itakupeleka moja kwa moja mpaka katika video hiyo. Lakini kitu kingine cha msingi ambacho kinaweza kusaidia basi ni mazoezi ya kutembea. Mazoezi ni kitu kizuri sana, yani sana katika mwili wa mwanadamu. Watu hatupendi sana kujishughulisha na mazoezi. Mazoezi ni jambo la msingi sana, utakuwa unajisikia uko comfortable, lakini vile vile utakuwa unajenga mwili na utakuwa unajenga afya ya akili. Hakikisha mazoezi hayo yasiwe chini ya lisali moja na kuendelea. Usifanye mazoezi ya kutembea ndani ya dakika 5. Pendelea sana kunywa maji. Maji ni uhai. Kumbuka asilimia kubwa ya mwili, acha katika mwili wako, hata katika dunia yetu hii asilimia kubwa ni maji. Tunaambiwa asilimia 75 ni maji. Kwa hiyo maji ni ya muhimu sana na ni ya msingi sana. Zingatia sana unywaji wa maji, itakusaidia sana katika afya yako. Natumaini utakuwa umepata faida kubwa ya kuweza kukusaidia basi kupunguza tumbo, kitambi na mafuta hayo yaliyoko ndani ya mwili wako, hali kadhalika kupunguza uzito uliozidi na kukufanya uwe comfortable kabisa. Endelea kutufuatilia. Kama bado hauja subscribe, naomba ufanye hivyo kwa ajili ya masomo mengine yanayofuata. Asanteni sana na karibuni sana.